Kwa huduma tulizo nazo haziwezi kutupeleka mbinguni,
Amina. Amina.
haziwezi. Vyeo tulivyo navyo haviwezi kutupeleka wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Tabia na mwenendo, hivyo ndivyo vinavyoweza vikatupeleka mbinguni na tukaurithi uzima wa milele. Kwa hakikisha una tabia na mwenendo ulio mwema.
Amen. Amen.
Mbele anasema hivi, sema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Kumbe kuna mambo mawili ya msingi kwa mtu aliyeokoka yanayosababisha mahali alipo yeye na Mungu afanye nini? Awepo.
Awepo.
Na mambo haya ni kumtumikia na kufanya nini? Na kumfuata.
Kumfuata.
Ndio maana anasema mtu akinitumikia na anifuate, anasema nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapo kuwepo.
Kuwepo.
Anasema nami nilipo, sio mtumishi wangu alipo nitakuwepo. Anasema nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapo kuwepo.
Kuwepo.
Maanake Mungu akienda magharibi na wewe utaenda wapi? Kwa sababu yupo magharibi.
Magharibi. Amen.
Akienda kusini na wewe utaenda wapi? Kusini.
Kusini.
Kinachokufanya wewe uwepo mahali alipo Mungu ni kwa sababu utakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Maanake Roho Mtakatifu atakwambia sasa hivi, nakwambia mwanangu nenda kahubiri Makambako, maanake yupo na wewe kule Makambako. Wewe ukienda Iringa umemwacha Bwana.
Amen.
Anasema nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapo kuwepo.
Kuwepo.
Hapo anasema huyo Baba atafanya nini? Atamheshimu.
Atamheshimu.
Maana yake mbingu zinamheshimu mtu anayemtumikia Kristo na anamfuata pia.
Amen.
Mbingu hazimheshimu mtu kwa sababu ni mchungaji.
Amina.
Mbingu hazimheshimu mtu kwa sababu ni mzee wa kanisa. Mbingu hazikuheshimu kwa sababu wewe ni mwimbaji mzuri. Mbingu zitakuheshimu kwa sababu unafanya utumishi na ukiwa unamtumikia. Anasema sasa mimi nitamheshimu. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Ninyi mnafikiri utakatifu ni kwa ajili ya mbinguni tu. Utakatifu una matunda yake toka ukiwa hapa duniani.
Amina.
Una matokeo yake hapa duniani. Una raha zake utazipata hapa duniani kwa sababu unayaishi yale maisha ya Kristo.
Amina.
Unajua wengi hapa mkikaa hivi mnaniangalia kama mnanielewa. Lakini unaweza ukashangaa hapa mnielewi. Mkitoka wazinzi ni wale wale, waongo ni wale wale, wasengenyaji ni wale, wanaopiga ngumi wake zao ni wale wale.
Wale.
Lakini hapa mlisikia Biblia inasema iweni watendaji wa neno, si wasikiaji tu. Ukisikia na usitende au kusikia. Ukisikia neno na ukatenda, wewe ulifanya nini?
Nilisikia.
Ulisikia. Zamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimekulia kanisa langu fulani. Sio mbaya nikisema, sawa eh?
Amen.
Mimi nikiwa shule, nikiwa kwenye maisha ya shule nilikuwa napenda kuabudu TAG. Sawa eh?
Amina.
Nikiwa nyumbani kwa sababu baba ni mchungaji wa EAGT. Nilikuwa nakuwa EAGT. Kwa nikikutana na mtu hivi haabudu kati ya makanisa haya mawili nilikuwa simuelewi. Yaani najiuliza anawezaje, ameokoka kweli? Nirudie tena. Nirudie tena. Zamani. Zamani. Nimesema zamani, sio sasa. Zamani sio sasa. Tena nakumbuka dada mmoja akaenda kusoma Uganda. Nikamuuliza, "He, ukiwa huko Uganda unasali wapi?" Akasema nikiwa kule kuna kanisa moja, akanitajia nasali. Yaani mimi nikamshangaa. Nikamwambia kwa nini weekend usio unakuja tu huku unaabudu unaondoka? Hamna hata kanisa kule mpakani mpakani tu la TAG au EAGT. Akasema alipo. Nikamwambia na wenyewe wanaenda mbinguni. Akasema eh, nikashangaa. Sasa naendelea mbele napata ufahamu. Nasema kwa uzuri tu.
Wala sisemi kwa ubaya.
Amina.
Ninasema kwa uzuri tu.
Tu.
Napata ufahamu sasa. Napopata ufahamu sasa, kumbuka nimekuwa huko kwenye kasfeta. Unanielewa eh? Na unapokuwa kwenye kasfeta, okay, napata uongozi. Nikipata kule uongozi, napata mlezi labda ni mchungaji. Tunaanza pale maisha ya karibu na mlezi. Tunaanza. Tunavyoendelea kutembea, nagundua mbona kuna mambo kama hayajakaa sawa. Unanielewa ninachokisema eh?
Amina.
Yaani hayajakaa sawa na vile Biblia na mbona kama kuna mambo hapa eh? Hayajakaa sawa. Lakini navokaa kanisani na waangalia na watu wengine labda walinitangulia kuokoka, sawa eh? Naona mbona kuna tabia hazijakaa nini sawa, ila naona mtu akiimba watu wananena kwa lugha. Na bahati mbaya siku hizi laana iliyotupata tumeanza kuigiza kunena kwa lugha. Yaani mtu anakaa anaona bwana mimi naimbishaje sijanena bwana? Naimbishaje sijanena? Unasikia wanafikiri Roho Mtakatifu ni wa maigizo. Jamani, uokovu ni maisha.
Amen.
Haujanena, hujanena tu, full stop.
Amina.
Roho Mtakatifu alishuka ukanena, umefanya nini?
Umenena.
Umenena. Sasa siku moja nipo na jamaa wangu mmoja. Akaniambia bwana mimi na watu wangu nawafundisha kama Yesu alivyokuwa anafundisha wanafunzi wake. Kwa wapo 12 nawafundisha neno. Kwa hiyo unaweza ukashiriki. Nikaenda kushiriki kwenye yale maombi. Nikaenda kushiriki pale maombi. Sasa wakati wanaomba pale, tukaanza kuomba pale. Tumeomba, tumeomba, baadaye nasikia haya, nena kwa lugha. Wanafunzi wake 12 wote, mwingine shaka lugha. Sana shangaa, mbona wenzangu wanaambiwa nena kwa lugha, hii vipi? Hii vipi? Baadaye na mimi nikatulia. Ikabidi nitulie kwanza, niache maombi, nikakaa kwenye kona. Naangalia huyu naona ananena, waliambiwa nena kwa lugha.
Lugha.
Naangalia huyu ananena. Nageuka mpaka mwisho, mpaka kiongozi wa msafara aliyetupeleka ananena. Nasema hakika nimemuona Bwana. Anishukie na mimi sasa. Nikashangaa, mwingine akaniuliza, wewe mbona uneni nena? Nikasema sielewi wananenaje, sielewi. Akaambia haya nifuatishe. Sema shandala soko liba sakare katole. Nikaambia wewe acha ujinga mdogo wangu.